Global Exclusive.
Mimi bwana, yani kwanza mimi ni hondo hondo mlezi wa wana. Nikiona nyumba niko peke yangu tupu tu, anaingia mtu mmoja na kutoka nakonda. Kwa sababu nishazoea toka kwa mume wangu, yani tabia yangu ni hiyo. Mume wangu ndio sio mdogo, mkubwa. Kwanza hata kama ningekuwa na labda angekuwa mdogo labda kama wanavyosema wao. Kwani mbona kwani tumeanza sisi wameanza nani? Bi Hadija kaolewa na nani? Sasa ndio sema sisi, lakini mimi mume wangu sio mdogo, mume wangu mkubwa. Sio kwa sababu mume wangu ana kamwili kembamba ndio maana anaonekana mdogo. So hii sio movie. Hii nimeolewa. Sasa hivi nimeolewa kabisa kiukweli.
Kila mtu anatamani kwanza kuwa mtu rafiki yake, baadaye ndo mambo ya ndoa. Ni upendo tu, kuna vingi ambavyo vimenishawishi mpaka nimekuwa hivi. Yaani mpaka kuwa nahitaji kuwa mke wake. Asha Boko ni mtu mmoja yuko tofauti na wengine unajua. Lakini ule mke mwingine nishaacha, sio kwamba bado naye, nimeacha muda kwa sasa hivi ndio maana tumehamia huko. Nampenda mke wangu.
Mpenzi mtazamaji, ni Global TV Online, tuko njiani tunaelekea kwa Asha Boko. Ni haya ni mazingira ya mtaani kwao, na safari yetu kutoka Dar mpaka hapa ni kwa ajili ya kufanya naye mahojiano pamoja yeye na mume wake ambaye wametoka kufunga ndoa hivi juzi. Jina langu ni Romy Jons in Global TV Online. Mtu aliye nyuma ya kamera ni Asha Kabuga ambaye nimeongozana naye hapa Bagamoyo kwa ajili ya kufanya mahojiano na Asha Boko. Twende. Hiyo mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu ni Romy Jons. Kazi yangu kubwa ya Stories za Town ni kukuletea update zinazoenda mjini viral na ambazo zinasikika kwa kiasi chake. Tuko na bibi harusi wa wiki hii Asha Boko. Mama, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi, naona ndoa imekupenda.
Namshukuru Mungu. Tunajua tena Mwenyezi Mungu analeta heri zake.
Haukuwa mambo ya lipstick, mambo ya wanja, kwa mambo yako. Ndoa ni nini? Ndoa inazidi kuwa tamu kwako.
Hapana. Huwa napaka sana mimi, sipendi kupaka wakati nikiwa na shuti. Ndio sio mpakaji, lakini nikiwa mwenyewe niko kwenye mishemishe zangu za kawaida napaka.
Okay. Unapendeza.
Asante, nashukuru, na baby face nachangia.
Na kweli makeup zako, tumeona makeup yako kwenye harusi ilikuwa hatari sana, nzuri.
Sana sana. Amejitahidi kunilemba mtoto.
Hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Asha Boko watu wamezoea kumuona kwenye tamthilia, kwenye movie, hawamjui Asha Boko ni nani, hawajui kwamba Asha Boko alishawahi kuwa na familia, hawajui Asha Boko hana familia. Unaweza kuambia Asha Boko ni nani?
Asha Boko na familia na watoto wawili. Niliolewa lakini bahati mbaya tukaingia majambazi, mume wangu akafa. Kwa hiyo nilikuwa na watoto wangu wawili na walea. Basi ni hivyo.
Unaweza kutupa hiyo story kidogo, ilikuwaje siku hiyo ambayo mume wako aliweza kufariki? Samahani, lakini kama tutakumbusha majuma.
Usijali. Yaani ilikuwa kwamba usiku kama saa 2 hivi mume wangu katoka kazini, amerudi nyumbani, alirudi nyumbani, tumekaa tumeongeaongea chumbani, yeye akatoka nje. Mimi nikaja bahati mbaya nikapitwa na usingizi. Kwa sababu nina eneo langu huku Bagamoyo kuna kipindi kwa nilikuwa nalima lima. Sasa mimi nikawa nimetoka Bagamoyo nimerudi Dar. Nimefika Dar sasa nikawa nimechoka, nikasema baina mume wangu amekuja tuingie naingia naye ndani. Niliingia ndani mimi nikazima usingizi. Basi yeye akatoka nje, kumbe ndani kulikuwa hakuna mikate. Sasa mtoto wangu wa mwisho alikuwa anapenda mpenzi sana wa mikate. Kwa hiyo akasema asubuhi hapa nikiamka nisipoenda kununua mikate, mtoto asubuhi atatusumbua. Kwa hiyo kilichopo ngoja nikanunue mikate. Anatoka tunakutana na majambazi.
Mtoto wako Shamsa. Je, Shamsa akisikiaga hii story waga anajisikiaje? Maana kama ni chanzo au ni siku ambacho tunajua ni kitu ambacho kilipangwa na Mungu aondoke duniani kwa design hiyo, lakini waga Shamsa anajisikiaje?
Anajisikia vibaya lakini ndo haina jinsi, ndo ishatokea.
Asha Boko, umekaa muda gani kwa bila ndoa?
Kama miaka 12 hivi nafika.
Mume wako mtarajiwa labda mlikutana wapi, ilikuwaje?
Yaani story ndefu. Mume wangu mtarajiwa mimi tulikutana, mimi nilikuwa natoka nani?
Hivi ni mtarajiwa ama mume wako tayari?
Mume wangu kabisa tayari.
Mume wako tayari.
Yaani wewe ndio umenichanganya sasa. Yaani tulikutana, mimi nilikuwa natoka Zanzibar, nilikuwa na kazi Zanzibar. Nikatoka Zanzibar narudi Dar es Salaam. Sasa nafika Kariakoo na nasema ngoja nichukue bajaji ili niende zangu nani Nyuki, nikapanda basi za kuja Bagamoyo. Kwa hiyo nikakutana na yeye. Sasa wakati mimi naulizia bajaji inaenda wapi, naye anaulizia bajaji inaenda wapi. Mimi nikawahi nikamwambia nipeleke mimi Nyuki, na yeye akasema na mimi naenda Nyuki. Kwa hiyo tukawa tumepanda wote pamoja. Kupanda pamoja basi tumepiga piga story. Si unajua binadamu, tukabadilishana namba. Tukawa tunasalimiana kama kawaida, vipi hali, uko poa, mzima mzima.
Mwisho wa siku basi tukawa marafiki.
Umetumia kama muda gani kwenye mahusiano?
Yeye mwenyewe nahisi kama alihangaika kwa sababu mara ya kwanza alikujaga huku Bagamoyo kunitafuta. Kuna mtu akaja akamleta nyumbani. Amemleta nyumbani mimi hakunikuta. Akaondoka. Kwa hiyo siku ile tulipokutana ikawa kama mara pili yeye. Yaani yeye mwenyewe anaona anasema mimi ameshaona kama mara tatu kwenye mashughuli ya watu. Lakini sasa kuja kunijaribu kuomba namba alikuwa anashindwa. Kwa hiyo baada ya hapo akaja Bagamoyo, akaambia mimi nakaa Bagamoyo, akaja Bagamoyo. Kwa sababu naye kwao Bagamoyo, kwao ni Zinga. Akaja tena Bagamoyo akaambia mtu nipeleke kwa kina Asha. Basi akamleta, mimi nikawa sipo, nipo nani Zanzibar. Mungu sasa Asmani, mimi kunatoka Zanzibar tu na yeye nakutana naye. Kwa hiyo aliniambia mimi kuna siku nikuja zangu Bagamoyo. Nikuja kutembea kwa ndugu zangu, akanielekeza ndugu zake, mimi ndugu zake nawajua. Akanielekeza akaniambia ndo nitoka huko nikapitia tukapita mpaka kwenu. Ah, poa, kulikuwa kuna shida? Hapana, kulikuwa kuna shida, tulikuwa tunapita tu kwenu. Hakuniambia ukweli kwamba nini alikuwa anafuata. Basi akaniambia basi tukawa tumeingia wote kwenye nani bajaji moja. Basi ndo tukapiga story, tukapeana namba. Mwisho wa siku unajua tena.
Mambo yakaenda vizuri.
Mambo yakaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mna kama muda gani hivi?
Ah, tuna mwaka na
Mwaka mzima. Labda Asha Boko alikuwa anaangalia tabia gani au anaangalia nini kwa mwanaume ili aweze kumpa nafasi? Maana miaka 12 sio midogo kimwili, ni umri wa mtu tayari huo.
ni kweli. Mimi bwana, yani kwanza mimi ni hondo hondo mlezi wa wana. Yaani mimi kwangu ninapokaa nakaa na watoto wa dada zangu. Na watoto wa dada zangu kibao naishi nao. Kwa hiyo mimi kila ninapoenda, yani lazima watoto watanifuata tu wa ndugu zangu. Kwa hiyo natakiwa kwanza ujue kwamba mimi ni mtu wa watu.
Mtu wa watu.
Jambo la kwanza nilikuwa nafikiria kwanza mtu anijue mimi ni mtu wa watu, kwa sababu sije mtu akaingia akaja akanigombanisha na watu, wakawa nyumbani kwangu hapo watu, afu mimi nikiona nyumba niko peke yangu tupu tu, anaingia mtu mmoja na kutoka nakonda. Kwa sababu nishazoea toka kwa mume wangu, yani tabia yangu ni hiyo. Yaani ni mtu wa kuzungukwa sana na watu. Ndio tabia ya kwanza nilikuwa naifikiria. Na yeye tabia hiyo nikamshukuru Mungu nikamwona hayuko vibaya kwenye familia, hayuko vibaya.
Anapenda watu.
Na la pili ni mtu ambaye kutokuwa na mambo yasiokuwa na msingi. Yaani awe mstaarabu. Namshukuru Mungu ni yeye ni mstaarabu, hana mambo ya kijinga jinga na nimuelewa. Ukimwambia bwana mimi naenda sehemu fulani na kwa ajili ya kitu fulani, anakuelewa. Wakati mwingine naweza nikatoka mimi hata sijamuaga. Lakini nikifika kule akinipigia simu, kwa wapi, niko sehemu fulani na labda nafanya kazi hivi na hivi. Ah, poa, haina shida. Labda watu hivi labda nikiwa niko naye, labda watu wakinipigia simu, bwana kuna kazi hivi na hivi na hivi, kesho natakuwa nani, hata kama niko mbali lakini atanilazimisha panda basi leo, yani leo hii panda basi urudi sehemu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakujali kazi yangu.
Labda watu wamezua sana mtandaoni Instagram, zimezuka sana taharuki kwamba Asha Boko mbona ameolewa na mtu ambaye anaonekana ni mdogo kwa umri wake, alafu tunaona Asha Boko ni ana umri mkubwa. Je, unaweza kuwekaje hii sawa?
Yaani huyu sio mtoto mdogo, sema kwa sababu yeye mwembamba ndio maana anaonekana mtoto mdogo. Mimi hata mume wangu, marehemu wangu babake Shamsa ni mwembamba hivyo hivyo, ana kimwili chembamba. Mimi yani ndo walivyo, sio kusema kwamba ni wadogo, hapana. Sasa mimi sinaonekana bonge. Kwa hiyo ukimwona dadangu utasema akiwa na huyu ndo utasema sasa wako sawa. Wakati ule dadangu watatu akitoka huyu anakuja kakaangu ndo anakuja mimi. Yeye ni mwembamba. Kwa hiyo ndo akiwa na huyu ataonekana yuko sawa.
Ila kwa kuwa una mwili basi unajua.
Kwa kuwa mimi nina mwili naonekana bonge, lakini mtu muangalie uso wake kwanza.
Hebu waambie
Ukiangalia uso wangu utanijua kwamba mimi sio mtu mzima hivyo unavyofikiria wewe.
ka baby face. Hebu waambie bwana watu wa Instagram, bwana mume wangu mimi sio mtoto.
Mume wangu ndio sio mdogo, mkubwa. Kwanza hata kama ningekuwa na labda angekuwa mdogo labda kama wanavyosema wao. Kwani mbona kwani tumeanza sisi wameanza nani? Bi Hadija kaolewa na nani? Sasa ndio sema sisi, lakini mimi mume wangu sio mdogo, mume wangu mkubwa. Sio kwa sababu mume wangu ana kamwili kembamba ndio maana anaonekana mdogo. Na mimi ningekuwa na mwili membamba basi mimi ningeonekana mdogo. Hebu muangalie dada nani, dada Zawadi wa Kaole. Nikiongozana mimi naonekana mimi mkubwa, lakini Zawadi simpata hata kidogo.
Okay.
Mkubwa simpata hata kidogo. Hebu niambie. Utasema mimi mtu mzima, lakini Zawadi bado anaonekana katoto.
Kabichi.
Nikikaa mimi naonekana mzee. Lakini anaonekana kijana. Lakini mimi namheshimu yule mkubwa wangu, simpati.
Asha Boko una muda gani kwenye industry?
Na muda mrefu sana mpaka nimesahau. Maana toka mume wangu wa kwanza hajafariki, mimi nipo kwenye nani, kwenye kazi.
Labda unaweza kusema umeweza kufikisha labda miaka 20?
Inaweza kafika.
Okay. Changamoto gani sana ambazo unazipata kwenye industry?
Changamoto tunazozipata ni watu kama hivyo, kuna nini tunalalamikaga kwamba watu mtu unafanya kazi kwa mtu. Mtu sangine anakwambia bwana mimi nina sini 5. Maana mimi naambia kwamba sitaki mimi kushuti sini 3. Mimi naanza kuanzia sini 10, sini 7 kwenda juu. Sasa mtu mwingine anashindwa kulipa hela yako unaitaka. Mwisho wa siku anatafuta mtu wanaelewana, anakuchukua mtu mmoja unaenda unamshutia kazi yake, vile vipande wanagawana, kila mtu vipande vyake kama viwili vitatu. Na ukimaliza wanatafuta picha kwenye mtandao, wanabandika, ukishatolewa kwenye makava, nguo labda miaka mingi nguo imepauka, mtu anakuweka kwenye cover, ueleweki. Ukiangalia sini ndani mle ziko mbili. Sasa wanatuharibia kwa wapenzi wetu, kwa sababu kuna mtu anampenda Asha Boko, anataka anunue movie, akae chini amwangalie Asha Boko. Sasa unapokuta ndani mle kuna sini mbili. Hebu niambie, siku nyingine ataenda kununua? Kwa maana wananipunguzia mimi soko, naonekana mbabaifu.
Unajua like kama ni hivyo mtu anakuwa anakuambia ukacheze movie yake, alafu anakuambia scene 10, kumbe anagawana na mtu, unajua kwamba hiyo inaweza kufanya kazi kisheria pia, maana unakuwa huna mkataba na yule mwingine.
Na yani wakati mwingine tunakuwa hatuna mkataba na huyo mtu. Sasa nyingine mtu unajuana naye unasema ah, ngoja tufanye kazi kujuana. Lakini sasa hivi ndo tunajifunza kwamba sasa hivi kumbe kunatakiwa tufanye kazi kimkataba. Lakini mwanzo mimi nilikuwa nafanya kazi kiolewa kwa sababu nilikuwa bado mgeni wa kuelewa vitu kama hivi.
Tumeona Instagram account yako ni Asha Boko. Ni unaendesha origin, unaendesha mwenyewe ama unaendesha na familia?
Ile wakati mwingine huwa naingia mimi mwenyewe, wakati mwingine naingia mtoto wangu. Tunaendesha wote wawili. Mimi na Shamsa.
Okay, baada ya na mwana wa Shamsa. Baada ya kuolewa, tunajua labda kuna watu wengi ambao ngoja na mimi nijaribu, ngoja mimi nijaribu. Changamoto zikoje kwenye upande wa messages za Instagram DM?
Za
Je, wanaku DM sana watoto baada ya hili au kabla ya hapo?
watu wanaongea sana. Yaani kama sasa hivi nilivyolewa. Watu wanaongea sana, wengine wanasema kwamba inawezekana ni movie wamecheza, watu wengine wanakuuliza ni movie au maana nyinyi bwana nyinyi watu kutuchanganya. Tunaweza tukasema umeolewa kumbe ni movie. So hii sio movie. Hii nimeolewa. Ile mwanzo waliona mwanzo ile nilikuwa nimecheza panguso, nimecheza na Big Jembe, kweli ile ilikuwa ni panguso, ilikuwa ni tamthilia. Sasa hivi nimeolewa kabisa kiukweli.
Labda tumekuona mwenyewe hapa, mumeo yupo. Tumekukuta mwenyewe, mumeo yupo ama katoka?
Mume wangu yupo.
Unaweza kutuitia tuongee naye japo maneno machache, atupe hekima kidogo.
Haina shida. Haina shida.
Okay.
Babdua. Njoo mume wangu.
Global TV Online unamuona Asha Boko hapa ni nyumbani kwake pamoja na mume wake. Karibu brother. Nakukaribisha kwako baada ya kunikaribisha. Karibu tuongee maneno machache.
Naam.
Labda kwa majina wa Tanzania wakujua wewe ni nani, wakufahamu vizuri.
Mimi naitwa Dua Daudi. Sel kabisa, mimi naitwa Dua Daudi Msafiri, mkazi wa Bagamoyo huko Pwani.
Okay.
Naam.
Labda siku ya kwanza kumuona dada Asha Boko hapa, ulitamani tu awe rafiki yako wa karibu ama ulitamani awe mke wako moja kwa moja?
Naamini kila mtu anatamani kwanza kuwa mtu rafiki yake, baadaye ndo mambo ya ndoa yanafuata. Yes.
Kipi kilichokushawishi sasa kumfunga ndoa na Asha Boko?
Ni upendo tu, kuna vingi ambavyo vimenishawishi mpaka nimekuwa hivi. Yaani mpaka kuwa nahitaji kuwa mke wake, vingi tu vile kuwepo unajua. Mimi napenda maisha kuwa na mtu ambaye mnaelewana, mnapanga kitu wote kwa pamoja. Kweli mnakubaliana, mimi ndo napenda hivyo.
Okay.
Yes.
Asha Boko ni mtu wa design gani?
Asha Boko ni mtu mmoja yuko tofauti na wengine unajua. Yes, ukimwona hivi huwezi kumzania, lakini ukikaa naye ana vitu vingi na alikuwa anahitaji support kweli. Yes, mimi nimekuwa mtu sahihi kwake yani, na mimi pia akawa mtu sahihi kwangu. Kuna vitu vingi tunapanga, tunaelewana. Hakuna vitu vizuri kama mkiwa pamoja mnapanga, unajua. Wote kwa pamoja, wote mnakubaliana. Ni kitu kizuri. Kila mtu aoneshe kwamba huyu kweli anataka hiki na huyu anataka hiki. Kwa mimi nikipata kidogo na nikipata kidogo, tunakaa tunaunganisha, tunafanya kitu. Hivyo hivyo, yes.
Asha Boko tunajua kwamba hii ni ndoa yake ya pili. Je, na wewe hii ni ndoa yako ya pili ama ni ndoa yako ya kwanza?
Mimi ndo yangu ya pili pia.
Okay, una familia, kwa Asha Boko ni mke wa pili.
Yes.
Okay.
Lakini ule mke mwingine nishaacha, sio kwamba bado naye, nimeacha muda kwa sasa hivi ndio maana tumehamia huko, yes.
Ulikuwa na familia naye ama ni watoto wangapi labda?
Yeah, na familia. Mimi na watoto wanne. Na watoto wanne, lakini huyo mke wangu kabisa nilomuoa kwa ndoa watatu, alafu mmoja nilipata nje. Yes, yeah.
Tutegemee labda unaweza kupata mtoto na Asha Boko ama hiyo mipango kwenu haipo kwa sababu wote mna watoto tayari?
Kila kitu ni mipango. Mipango pia na kumuomba Mungu.
Okay.
Sio kwamba sisi tunapanga, kuna Mungu pia upanga lake. Kwa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama Mungu ataleta kheri, basi kila kitu kitawezekana pia. Naam.
Na maneno machache ya kumwambia Asha Boko.
Nayo mengi kwa, lakini kwa machache Nampenda mke wangu. Nampenda kwa sababu tunapanga pamoja, unajua. Hakuna mke bora ambaye mnakaa pamoja mnapanga, afu naye pia anakubali. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanakubali, unajua, kukaa pamoja na mume kupanga tufanye hivi tufanye hivi, hususan ukiwa msanii. Lakini Asha nasema yuko vizuri. Tunakaa pamoja tunapanga na kweli tunafanya. Yes.
Watu wanasema una umri mdogo. Yaani kwa nini umeenda kumuoa Asha Boko labda na umri mkubwa? Na dada yetu hapa Asha Boko amelivunja, anasema umri wako wewe ni mkubwa. Je, labda umemzidi kiumri ama yeye kidogo ndo kakuzidi?
Yani ukisema kwenye umri sawa, sisi Waislamu tunafuata sunna pia kupitia kwa Mtume. Mtume alimuoa Bi Khadija, Bi Khadija alikuwa na miaka mingi kumshinda Mtume, sawa eh? Hata kama amenizidi lakini sio mingi sana, ba miwili au mmoja, sawa eh? Kwa huo ukubwa ule yana, kwa sababu Mtume alizidiwa na Bi Khadija miaka si chini ya 15, lakini alimuoa akawa mkeo na akapanga maisha, kila kitu kikaenda sawa. Yani kikubwa ni heshima tu.
Watu wanaongelea sana macho yako kwenye mtandao wa kijamii Instagram. Macho yako labda yamezua taharuki sana kwenye picha ambazo zinazagaa Instagram. Hebu wakanushe bwana, mwambie haya macho yangu ndio yalivyo. Labda wao wanajua kwamba ulikuwa umelewa something like that, ama hebu waambie chochote.
Hamna, mimi sijala alafu ujue siku ile.
Okay.
Yaani huwezi amini, yani sijatumia kitu chochote. Huwezi amini chochote. Lakini la macho yangu ndivyo alivyo. Wewe mwenyewe labda tuko wote hapa unaona. Yaani sijatumia chochote.
Unakutana na hivyo vitu?
Nimeviona, nilipita kwenye simu ya mke wangu, nimeviona.
Haupo kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi nipo ila sipo kama vile kawaida watu wengine. Mimi waga siingiagi ingiagi. Kwa sababu unajua mimi siko, kazi zangu zinaruhusu kwamba niwe huko. Kwa sababu huko natakiwa labda mtu una biashara, una nini, vingi unaweza ukaweka kweli, lakini mimi huko mimi sipo sana.
Labda tutegemee sasa hivi umefunga ndoa na Bi Khadija, mpaka na Bi Khadija tena. Bi Asha Boko hapa, labda tutegemee na wewe utakuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii.
Mimi nipo lakini sio sana. Mimi vitu vingi naangalia kwenye simu ya mke wangu. Vitu vingi kama hivyo sio nini post niliangalia kwenye simu ya mke wangu ndo nimeona hivyo vitu vingi. Mimi nipo lakini sipo ile sana. Hata kama ukiingia kwenye account yangu hamna vitu vingi zaidi ya post ya labda familia yangu zamani hivyo yani. Na
Bi Khadija hapa labda leo akisema baba ongeza mke wa pili wa tatu, uko tayari?
bwana sasa hivi hamna, wakati wenyewe mgumu. Lakini sisi Waislamu tunaruhusiwa kwa hata wake wanne. Lakini hata Mwenyezi Mungu anakuambia ukiwa na kipato na pia ukiwa na uwezo unaruhusiwa kuongeza wake, lakini kwa sasa bado.
Tunashukuru kwa muda wako.
Haya, nashukuru kaka.
Asante sana. Bwana, turudi kwako mama. Mumeo hapa amesema tumeongelea swala la mtoto, labda tutegemee labda Asha Boko anaweza akabeba ujauzito, kama maana tunajua una watoto na Mungu amebariki, labda una kizazi bado, una nafasi hiyo ya kubeba mimba tena kwa ajili ya kuzama watoto wenu wanatosha.
Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasema unatosha, bahati mbaya umepata. Sababu mimi sinaishi na mume. Bahati mbaya umepata, unafanyaje? Unazaa.
Ndugu wa mume wako wa zamani wamelipokea vipi?
Yaani hawana tabu kabisa kwa sababu nimekaa miaka mingi, miaka 10 na ngapi nzima hiyo. Yaani mimi niwapigia simu nimewaambia jamani mimi naolewa mwezi wa ngapi, wakasema yani hongera kwa sababu umekaa muda mrefu, yani kiukweli umetuheshimu.
Timu yako, wasanii wenzio walilipokeaje hili?
Walifurahi sana na baadhi ya watu, yani wengi nilikuwa niko nao bega kwa bega.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Haya, enjoy ndoa yako na Mungu awabariki mwe na familia bora.
Asante sana, nashukuru sana.
Amina. Hii bwana ni Global TV na hii ni familia ya Asha. Umesema mume anaitwa nani?
Dua Msafiri.
Duha Msafiri. Okay, hii ni familia ya Mr. and Mrs. Duha Msafiri ambayo inapatikana huko Bagamoyo. Jina langu ni Romy Jons kutoka Global TV. Endelea kufuatilia nakala zetu tunavyopost. Usisahau kulike na comment pamoja na kusubscribe na ile notification ring ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Hii ni Global TV, jina langu ni Romy Jons. Aliye nyuma ya kamera ni Asha the Baddest. Thank you.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743.
585000. Karibu Tanzanite Jewels.